Refresh.
Now stepping on refresh, tukianza na story ya kwanza, tumepata nafasi ya kuzungumza na Barnaba ambaye amepita leo kwenye refresh. Cha kwanza na kikubwa kabisa ambayo tungependa kuanza nalo ni swala lake la sketi. So hii ni issue ambayo imeenda viral, kila mtu akizungumzia kuhusiana na wewe kuonekana ukipost video ikikuonesha ukiwa umevaa sketi. Maswala yamekuwa ni mengi sana. Kuna video ambayo inakuja or kitu gani ambacho kinaendelea? Maybe you let us know.
Kila mtu ana uhuru wa kufanya anachojisikia. Mimi I was born to the art. Mimi nilimezaliwa kwenye sanaa. Kazi yangu ni mziki. Mziki una vitu viwili, sauti na visuals. Watu wanasikia na kuona. Kwa hiyo kufanya creative kwenye kazi yangu ni jambo linaruhusiwa. Kwa hiyo imenishangaza watu wengine kuona positive na negative, lakini ndio uhuru mpana wa sanaa. Creative ni kubwa kuliko watu wanavyofikiria, lakini sina haja kumlazimisha mtu anitafsiri kwenye uzuri anaotaka yeye. Sina haja kumlazimisha mtu anisifie. Sina haja kumzuia mtu asinitukane, asikashifu. Kila mtu ana uhuru wake. Lakini mimi ndo nimeamua hayo. Na watu wasisahau, huyu aliyevaa sketi huyo ni young billionaire, ni CEO for another company, lakini ni baba wa watoto wawili, one of the best vocalists from Tanzania, lakini pia he got the money junk na anajitambua vile vile. Yaani huyo jamaa ni billionaire pia alipost hiyo sketi. Kwa watu, you should be very careful before you comment hapo.
Wewe ni role model wa vijana wengi mtaani huko, na sasa wazazi wanaweza wakapata shida kidogo, na wanatakiwa wapate shida wakiona watoto wao wanajiita Mopao, kwa maana wakiamini kwamba Mopao mwisho wake ni kuvaa sketi.
Sijalazimisha mtu awe role model wangu. Nzuri. Hata mimi kuna watu walioni inspire. I've been a game for so long kwa kweli, like 19 or 18 sio kitu kidogo sana. Miaka 18, 19, siwezi fanya vitu vya kipuuzi leo. I did so many things. Nimefanya mambo mengi sana kwenye muziki. Muziki wangu hautegemei noise. Everything unaona nimefanya on industry publicity audience, kila kitu kina sababu zake za msingi. Narudia tena, before you comment na kuniwazia tofauti, umekula? Namba moja. Namba mbili, huna haja ya kunipekechua sana kujua nini what's going on. Cha msingi subiri tu ni kinachofuata. Role model kama wazazi wanavyosema, lakini sijawahi kumtuma mtu role model wangu. Nadhani before wazazi hawajaanza kuzuia watoto wao wajiite Mopao, waanze kuambia watafsiri mifano ya Mopao ambao ni mingi kutofauti na hiyo sketi ya siku moja. Barnaba ameimba muziki kwenye industry na kufanya mambo makubwa like miaka 18, 19 iliyopita sasa. Kuna mambo mengi ya kuigwa. Tunasikia, lakini hiyo sketi imevaliwa. We get a lot of money. Kuna hela nyingi tunatengeneza hapo. Some of the big endorsement is coming. Kwa hiyo let's see, eh? Let's see what next, tuone. Lakini sketi si ni vazi la, alafu ile sio sketi. Wanaita majuan tight, kama ulikopo askari wekundu wa Kiindia wanavaa hivyo, si ndio? Majority hizo askari wa kizamani wa corona wamevaa hizo. Kwa sio sketi hizo, ni mambo ya fashion tu. Tofauti vizazi vyetu vinatafsiri vitu haraka sana. Yaani Watanzania wape picha tu, mengine waachie wao waandike. Yeah.
Lakini as we know, kama mtu ni celebrity superstar, lazima kuna watu ambao wanakutazamia, sio? Maana yake ni kioo cha jamii kwa lugha nyingine wanaita. Sasa as for Barnaba, wewe ni legend, you've been in the industry kwa muda mrefu. Kuna watu of course ambao wanakutazama kwa heshima na taadhima. Kuna viongozi wetu, kuna wazazi, kuna watoto ambao wanakuchukulia kama role model, vijana, vitu kama hivyo. Hukuhofia labda kwa upande huo inaweza ikaenda labda kudisturb personality yako au labda vile ulivyojijenga brand yako?
I'm just really don't care. Yaani sijali mtu gani amecomment au amejisikiaje, kwa sababu this is my life, eh? I own myself and everything. This is my. Yaani ukiumia kwa vitu vangu mimi, nadhani natakiwa kuumia zaidi labda mzazi wangu au mamangu au babangu. Of course taifa kuna watu wazima, kuna viongozi, lakini sijafanya kitu kibaya.
Kuna comment yote?
Comment nyingi ni watu wana, kila mtu anazungumza la kwake. Kwa watu wameniattack, wengine wananiambia huyu jamaa anaumiza ushoga, nini, vitu vingi vimezungumzwa, huyu jamaa naye ana cha kufanya, anafanya makiki. No, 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 you guys, I'm a perfect and I know what I'm doing. I know everything what I'm doing. Najua kila kitu ninachokifanya. Sio cheese. Kwa hiyo yani niko kwenye ulimwengu wangu wa sanaa, niko kwenye uwanja wangu wa sanaa nikiendelea ku create art. Na hiyo kitu ambayo umeona nimevaa sketi hapo, huyo ndio Mopao on top, always is top, always is top, and he knows what I'm doing. Yani anajua kila kitu anachokifanya. Lakini pia watu wajue kabisa kwenye games sometimes You don't need to tell them who you are, me I am. Huwezi kumwambia, huwezi kuiambia dunia wewe ni nani. Huwezi kuieleza dunia ukweli wa roho yako. You should keep it anyway. As long as unajua unachokifanya, simamia maamuzi yako. Unajua hakuna watu wengi wanasahau mapenzi ni maamuzi ya nafsi ya mtu kuamua. Ukitaka kuishi kwa kuiambia dunia, huwezi kuiambia dunia, utamaliza dunia wewe. Watu wanazaliwa kila siku, utaambia wangapi, utaacha wangapi. Kwa hiyo wako ambao viongozi wamenicheki, lakini naamini viongozi wenye akili na kuelewa taaluma, kuelewa sehemu ya uwanja wangu wa sanaa, watu wazima wenye kuelewa na wanaomjua Barnaba vizuri, they not be shocked, hawajakuwa shocked, wanaelewa huyu jamaa anafanya. Yeah, kuna vitu vya kuwa shocked, kuna mambo yamekuwa ni maovyo. Hiyo kitu yangu mimi niko kwenye art. Let's say it, let's see, wacha tuone.
Kisketi chako watu wanakitafsiri kama wewe ni Freemason.
Just really don't care mimi. I'm a Christian and I believe in Jesus for everything what I'm doing. Naamini katika Mungu na ni Mkristo deep kabisa. Mimi ni Mkatoliki, nimebatizwa, nimepokea komunyo ya kwanza kipaimara. Na naamini katika Mungu, kwa hiyo sijawahi kuyumbisha imani yangu. Naamini katika imani yangu ya Kikristo, naamini katika imani ya Muslim, na sijawahi kashifu dini ya mtu, sijawahi dharau dini ya mtu, na heshimu kila upande, hata mbaniani na mheshimu. Narudia tena, mtaani ni mtaani. Let it give them chance ya kuzungumza kila mtu anachojisikia. Kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Kinywa kimeumbwa kusema. Tazivaa sketi. Yaani ndio tuko kwenye season ya sketi. Go tell them Mopao masketi on this season, on this month. September nzima ni ya masketi. Sketi, madela, vijola, mawigi, skuna, skonkinko. Yaani tutavaa sana. Yaani hapo ndo tumeanza. Hivi ninavyowaambia tu Opa yuko huko anaendelea kushona mishono yangu, na Opa ndo amekula hiyo tenda, nimemlipa. Na kama kuna the whole designers wanaweza kushona sketi skonkinko za kizamani zile, skampumpumpwa. Soko liko wazi na mchongo hapo nimetoa, hiyo ni ajira kabisa. Mopao masketi. Tumeswitch September nzima ni ya sketi, na ikumbukwe kila September, kila every single years ikifika September ni Barnaba inakuwa ni Mopao masketi. Nimesemaje hapo? Kila September ni September Mopao masketi. Kwa sketi ndo zimeanza. Yaani leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 31. Tarehe 1 September ndio season ya masketi. Kwa hiyo tusubiri ni masketi kwa kwenda mbele mpaka mtakapoelewa ni nini ninachomaanisha. Alafu tuko kwenye ulimwengu wa sanaa. Let's create the bit of content. Tuwape watu kinachostahili. Mopao sio makiki makiki. We don't need to make too much noise because my music is noise already. Yeah. So if you get a problem on your mindset, my music is medicine. Go take it.
Refresh.